Wakubwa nyie. Yaani nyinyi mmeona sehemu ya kufanyia uchafu wenu hamna, ndio mmekuja kufanyia shambani kwangu mbwa nyinyi. Eh? Yaani wewe dada naye mshenzi mkubwa wewe, umeongopewa huko na mwanaume angekuwa anakupenda sasa angekupeleka sehemu nzuri ya kukufanyia mambo yenu. Kaja kukuweka humo michanga hiyo makalio unaifutia na nini wewe mbwa wewe? Hivi nyinyi mnamjua kwanza mme wangu nyinyi? Na mngemjua mwenyekiti nyinyi na ningezikalili hizo sura zenu mbwa nyinyi. Leo mngekoma kwa sababu hamumjui mwenyekiti na hisi. Yaani wale mbwa ningewakalili leo. Ningeenda kumpelekea taarifa mme wangu. Mme wangu kuna mbwa fulani na fulani wamekuja kufanya ushenzi wao pale shambani. Wangejuta, wanamjua vizuri kwanza mwenyekiti mwenyewe. Ah!
Baby, kwani huyo ni nani? Ulikuwa unanicheat?
Sikucheat lakini kwa tulia kidogo. Unajua mimi ndio chief wa hii mtaa na hii kitu tunafanya nilikuwa nataka wananijua kabisa, so wanaelewa kwamba mimi nikisema wanakubali.